Karibu katika mwendelezo, na hii ni sehemu ya 9. Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda wa kweli wa kwake mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu kuzimu na kushuhudia vyumba 351 na baadaye kupelekwa mbinguni kwa siku 40. Ninayekualika katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, daktari wa roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu tuendelee. Leo tutazungumzia incubus and succubus. Hawa ni mapepo ama unaweza ukasema mme na mke wa kiroho katika ndoto, na kwa Kiswahili rahisi kabisa unaweza kusema kwamba jini mahaba, ambapo leo tutaangazia huyo jini mahaba wa kike na wa kiume. Incubus ni pepo katika umbo la kiume ambaye hufanya mapenzi na watu usingizini, hasa wanawake. Succubus ni pepo katika umbo la kike, anaonekana katika ndoto akitafuta kuwashawishi wanaume ili kujamiana. Na katika kuelezea kwa undani kuhusiana na swala hili, tutarejea katika kisa cha nyuma ambacho tayari nimekwisha kisimulia pale nilipokuwa nikieleza kuhusiana na dhambi ya ngono katika ndoto. Kama wewe ni mfuatiliaji tangu sehemu ya kwanza, bila shaka umesikia kuhusiana na dhambi ya ngono katika ndoto, lakini pia utakuwa umekisikia kisa hiki. Naomba tukirudie kisa hiki na kisha tutakwenda kwenye lengo. Kisha Bwana akanionyesha mtu ambaye alikuwa na pete ya ndoa kwenye kidole chake. Alikuwa ni mifupa. Alipotuona tunakuja, yule mtu akaanza kutusimulia hadithi yake. Alisema, nilipooa mke wangu nilikuwa mwaminifu kwake hadi kifo. Sijawahi kufanya uasherati. Sikuwatamani wanawake. Nilikuwa mwaminifu kwa mke wangu kwa kuwa nilikuwa naye tangu tulipokuwa watoto, na tulipokuwa watu wazima tulioana kihalali. Walakini nilipoingia kwenye ndoa, nilianza kuwa na ndoto ya mara kwa mara ya kujamiana na mwanamke. Sikuweza kumtambua yule mwanamke ambaye alikuwa anakuja katika ndoto yangu kufanya tendo la ndoa pamoja nami. Sikuwahi kumwona. Hata hivyo, kila usiku mwanamke huyu alikuja kufanya mapenzi na mimi. Kadri ndoto hizi za ngono zilivyojirudia, niliamua kuzungumza na mchungaji wangu na tukaweka mpango wa maombi ya ukombozi. Siku hiyo ya maombi ya ukombozi, mchungaji aliniombea ili nisimame na kufuta ndoto hizi za ngono. Walakini mara tu baada ya kipindi cha maombi, niliona kwamba maombi yale hayakuzuia hili jambo, na ndoto hizi za ngono ziliendelea. Na kifo kilipokuja, nilihukumiwa katika maisha ya baadaye kwa sababu ya shughuli hizi za ngono katika ndoto. Mpendwa, niliona kwamba ndugu huyu ambaye alikuwa ndani ya shimo la moto alikuwa amezungukwa na mashetani 7 wa kike. Kweli, mwanamke ambaye alikuwa akifanya ngono mara kwa mara na mtu huyu kwenye ndoto alikuwa mmoja wa hawa pepo wa kike wa kuzimu. Ibilisi huyu wa kike alikuwa Siren, ambaye alikuwa akija katika ndoto yake kumtesa na kufanya naye mapenzi. Pepo hili la kike lilikuwa likimwaga uchafu kwa mtu huyu wakati wa tendo la ndoa. Mtu huyu alinajisiwa na kuchafuliwa kutokana na kujamiana kwenye ndoto. Watu wengi wamechafuliwa na kufanywa najis kupitia ngono katika ndoto.
lakini hawaioni hatari ya matokeo ya roho zao ambazo zimetiwa unajisi. Wakati mtu huyu alikuwa akiongea nasi, niliona kuwa kaka huyu alikuwa kwenye shimo na mapepo wa kike 7 walikuwa wakicheza karibu yake. Mwinjilisti huyu alikuwa na pete yake ya harusi kwenye kidole ambayo yenyewe haikuteketea. Bwana akasema, mtu huyu alikuwa mwinjilisti, walakini alikuwa akiota ndoto za ngono kwa muda mrefu. Hii imemleta hapa. Alipokufa, pepo za uzinzi zilimleta hapa kwenye shimo hili. Niliposikia haya, nilianza kuongea kwa kurudia rudia, hapana, hapana, hapana. Hii haiwezekani, haipaswi kutokea. Bwana alisema, 85% ya watu katika kuzimu wanahukumiwa kutokana na dhambi ambazo hawazijui. Bwana akamwambia mtu huyu, sikutengeneza ndoa na tendo la ndoa ili vifanyike katika ndoto. Mtu huyu akasema, ninawezaje kupoteza roho yangu kwa sababu ya ndoto? Bwana akasema, mwanangu, umechelewa. Bwana alisema, siku moja mwinjilisti huyu alikuwa anatembea barabarani na akaona mwanamke mzuri. Alipomwona aliamshwa na tamaa moyoni mwake, japokuwa alikuwa tayari ameoa. Alitaka sana kuwa na uhusiano na mwanamke huyu kwani alimtamani. Licha ya tamaa moyoni mwake, alijisemea, mimi ni mwinjilisti, tayari nina mke, siwezi kufanya hivyo. Mtu huyu hakujua kwamba mwanamke huyu aliyeamsha moyo wake alikuwa mchawi na alikuwa na roho ya mermaid ndani yake ambayo ilimfanya awe kishawishi mtaani. Na roho hii ya maji iliyoko ndani ya mchawi iliweza kusoma akili ya mwinjilisti wakati alipokuwa akimtamani yule mwanamke mchawi. Haraka roho hii ya baharini ilichukua mawazo ya tamaa ambayo mwinjilisti alikuwa akijiburudisha moyoni mwake na akayapeleka kwenye ufalme wa baharini. Alipokutana na malikia wa baharini na uongozi wa ufalme wa chini ya maji, alisema, mtukufu, mimi nakaa ndani ya mwili wa mtumishi wenu Linda mchawi. Nimemfanya awe mzuri, wa kupendeza na wa kuvutia. Nimemtengenezea kifua kizuri na nikamfanya atembee wazi, pamoja na kuvaa nguo zisizo za adabu. Nilimpa uzuri wangu wa kutongoza duniani. Na wakati alikuwa akitembea barabarani, mwinjilisti alishawishika na uzuri wangu na mvuto wa kudanganya ambao nilimpa Linda. Kwa kuwa mwinjilisti ametamani urembo wangu, ningependa kuolewa naye. Mwinjilisti huyo alikuwa katika mapenzi na alikuwa amejawa na tamaa. Alikuwa amefungua mlango kupitia mawazo yake ya tamaa na alikuwa ameshindwa kukiri. Wakati malikia wa bahari aliposikia ripoti hii kutoka kwa bibi huyu, alikubali ombi lake la ndoa. Kwa hiyo roho ya mchawi iliitwa chini ya maji. Malikia wa baharini akamwambia yule pepo wa ushawishi, sawa, kwa kuwa unataka kuolewa na mwinjilisti, tunahitaji kukutana na familia yake na tunahitaji kutoa mahari ili kuhalalisha ndoa. Baadaye walienda juu wakapata mshirika wa familia ya mwinjilisti ambaye alikuwa akijiingiza kwenye uchawi. Walikusanyika katika mkutano ili kuzungumza juu ya ndoa na kutoa mahari. Wakaiambia familia, tumekuja kuchumbia mwanao, mwinjilisti alimpenda binti yetu. Familia ya mwinjilisti huyo ilimwambia malikia wa bahari, anaweza kumwoa kwa sababu anampenda binti yako, lakini utalazimika kutupatia mahari ambayo inaweza kuturidhisha, na hii ndiyo mahari tunayoitaka. Sote tunajua kwamba mwinjilisti ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tunataka apunguziwe miaka ya maisha yake ili afe mdogo akiwa na umri wa miaka 33. Hiyo ndiyo mahali ambayo tunahitaji kutoka kwako. Malikia wa bahari pamoja na pepo huyo wa vishawishi Walikubaliana kumuua mwinjilisti akiwa na umri wa miaka 33. Siku hiyo ndoa kati ya mwinjilisti na pepo wa kushawishi ilifungwa katika ulimwengu wa roho wa kichawi. Mara tu baada ya ndoa, mwinjilisti alianza kuwa na ndoto za ngono za mara kwa mara. Alikuwa na wasiwasi na akaenda kuzungumza na mchungaji. Mwisho aliomba ukombozi wake na ulinzi dhidi ya mashambulizi ya kingono kwenye ndoto. Ingawa aliongea na mchungaji, ndoto za ngono ziliendelea. Ukweli ni kwamba wakati ambapo mchungaji aliomba, mwinjilisti huyo alitumia wiki moja bila kufanya mapenzi kwenye ndoto. Lakini baada ya muda ndoto za ngono zilirudi tena. Wakati wowote ndoto hizi ziliporudi, alienda kuonana na mchungaji ili amwambie. Na wakati mchungaji alipoomba, ndoto hii ingekoma kwa wiki moja, kisha wangeweza kurudi tena. Siku moja mwinjilisti alikuwa amelala. Bibi huyu alikuja katika ndoto yake na wakafanya mapenzi. Matokeo yake mwinjilisti alitoa manii. Wakati hayo yalitokea, huyu pepo wa ushawishi alikusanya manii yake na kuzipeleka mbegu hizo kwenye ufalme wa baharini. Naye akaenda kutafuta marafiki zake, wanawake wa majini chini ya bahari, na aliwaonyesha mbegu za mwinjilisti. Alisema, mume wangu ana manii nzuri, ningependa kuzaa naye. Mara yule malikia akapandikiza manii hayo ndani ya tumbo lake la uzazi. Matokeo yake alipata ujauzito. Baadaye alijifungua mtoto mzuri katika ulimwengu wa baharini. Marafiki zake wanawake wa baharini walipoona kuwa mtoto huyo ni mzuri, wakamwambia rafiki yao yule malikia, wakati mwingine utakapomtembelea mumeo ili kukutana naye kimwili, tutakwenda sote. Siku hiyo ilipofika, alikwenda kulala na mwinjilisti huyo kwenye ndoto. Alikwenda na marafiki zake wengi kutoka katika ulimwengu wa bahari, na wote walikutana kimwili na mwinjilisti. Mwinjilisti alipoona ndoto za kujirudia za ngono, alikwenda kumwona mchungaji. Lakini kwa kuwa toba haikufanywa kwa usahihi na kwa kuwa alishindwa kufanya ukiri kwa usahihi, wanawake wa baharini waliendelea kurudi. Alipofikisha miaka 33 alikufa, na siku alipokufa, wanawake hawa wa baharini walianza kupigania roho yake. Kila mmoja alikuwa akisema, huyu ni wangu. Kwa kuwa roho yake ilichafuliwa na kunajisiwa kwa sababu ya ngono kwenye ndoto, alijikuta kuzimu. Mara moja nilianza kufikiria juu ya ndoto za ngono zote nilizoziota. Bwana alisema, kuna kanuni ili kuondolewa kutoka kwenye ndoto za kiroho. Kwanza unahitaji kukiri kwa Mungu na kisha kwa mtumishi wake, kwa sababu wewe ni mateka na umefunga ndoa katika roho. Baada ya ukiri huu, unahitaji kupitia maombi ya ukombozi. Baada ya maombi haya, unahitaji barua ya talaka ili kurudisha mahari uliyopokea kutoka kwenye ndoa yako. Hii inafanyika wakati unapochukua sadaka ya mbegu na kumletea mtumishi wangu. Mtumishi wangu akiomba, ufalme wangu utatoa barua ya talaka na shukurani kwa sababu ya sadaka yako ya mbegu. Mahari itarudishwa katika ufalme wa baharini na talaka itatiwa muhuri. Hiyo ndiyo kanuni ambayo Bwana alinionyesha. Bwana alisema kuna aina nne za ndoa za kiroho. Kwanza, malaika waliolala na wanawake katika enzi za Nuhu. Malaika hawa huja katika ndoto kulala na wanadamu. Pili, kuna wachawi ambao huja kulala na watu kwenye ndoto kutokana na kwamba waliwatamani wakati wa mchana. Tatu, pia kuna mawazo ya ngono ya tamaa ambayo hugeuka kuwa ndoto. Nne, pia kuna roho za wafu zinazotangatanga ambazo huja kulala na watu kwenye ndoto. Ili kuhalalisha ndoto hizi za kiroho, roho hizi zinahitaji mshiriki wa familia yako ambaye ni mchawi, na wanampa mahali kwa ajili ya ndoa. Bwana aliniambia kuna aina 54 za ndoto.
Watu wengi hutazama tamthilia na sinema za ngono. Vitendo hivi vya ngono kwenye sinema vinatia doa na kuchafua wanaozitazama. Matukio ya ngono katika sinema na tamthilia za ngono hufungua milango ya mashetani kuingia katika maisha ya watu. Bwana alisema, watu ambao wameambatana nao wamefungwa katika ndoa ya kiroho na pepo za kuzimu. Hizi ni pepo ambazo huoa watu na kufanya nao mapenzi kwenye ndoto. Watu huingia kwenye ndoa za kiroho wakati wanapoangalia picha za utupu kwenye sinema. Wanaishia kufanya ngono kwenye ndoto. Hizi pepo za sinema zinadai roho zao ikiwa watashindwa kutubu. Bwana alisema, wakati wowote watu wanapotazama picha za utupu kwenye runinga, mlango utafunguliwa na pepo watatoka kwenye runinga ili kunasa roho zao. Ndoto za binadamu ni maisha yao halisi ya kiroho. Maisha ya watu yameunganishwa na ndoto zao. Ndoto zako zinaonyesha maisha yako ya kiroho. Kile unachoota ndicho kinawezekana kutokea. Ndoto ni ulimwengu wa aina yake. Ni mkusanyiko wa picha ambazo zinatarajiwa kurushwa hewani. Kuna alama na ishara katika ndoto ambazo ni ujumbe ambao watoto wa Mungu lazima wazingamue. Moja ya lugha anayotumia Mungu mwisho wa siku ni kuzungumza na watoto wake kupitia ndoto. Huwa kuna ujumbe wa kumbukumbu unaowekwa kwenye ndoto za watoto wa Mungu, na wanahitaji upako ili kutambua ndoto hizi ambazo zina ujumbe. Roho wa Mungu anaweza kuwapa tafsiri watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu lazima wajifunze ishara na tafsiri ya ishara. Kwa sababu ya teknolojia ya kisasa, watoto wa Mungu wanashindwa kusoma ishara katika ndoto na katika maisha ya kila siku. Hata katika hali ya hewa, wanasayansi wanategemea ishara angani kutabiri hali ya hewa. Katika sayansi ya matibabu, daktari anatafuta ishara katika damu kung'amua na kugundua magonjwa. Wakati Bwana alitaka kunipeleka kwenye shimo lingine, nilimwita na nikasema, Bwana, vipi ikiwa kama ningekuwa mahali pa mwinjilisti? Aliniangalia na kusema, ameshachelewa. Mpendwa, sisi sio bora kuliko roho hizi ambazo ziko kuzimu. Walisikia neno kama sisi, walionywa kama sisi. Niko hapa kukuonya kwa sababu Bwana aliniambia kuwa dhamira yangu ni kuonya ubinadamu. Bwana aliniambia, mwanangu, sauti yako imekuwa kama mziki, watu wanaupiga wakati unapohubiri. Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 17 inasema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Yesu aliniambia, ukweli kwamba umeona kuzimu sio hakikisho la kwamba umeokoka, kwani kulikuwa na wengi ambao walishuhudia na bado waliangukia kuzimu. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 3 kinasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 17 kinasema, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Ayubu 31 mstari wa kwanza inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ayubu hiyo hiyo sura ya 31 mstari wa 9 hadi 12 inasema, kama moyo wangu ulishawishiwa kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu.
nao ungeang'oa maungeo yangu yote. Lakini pia Zaburi ya 81 mstari wa 12 inasema, nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa mioyo yao, waenende katika mashauri yao. Mithali 6 mstari wa 24 hadi 25 pia unasema, yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali ya kunase kwa kope za macho yake. Mathayo 5:28 inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Marko sura ya 4 mstari wa 19 inasema, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Yohana sura ya 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu mtazifanya. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakudumu katika kweli, kwa sababu ndani yake hamna ukweli. Anaposema uongo, hujinena yaliyo yake mwenyewe, kwa maana yeye ni mwongo na baba wa uongo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 7 unasema, basi mambo haya yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa Kiswahili chepesi, mkawavua kwa mwenendo wa zamani ule utu wa kale ambao umeharibika kwa tamaa za udanganyifu. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 inasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatozazo wanadamu katika upotevu wa uharibifu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22 inasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Tito 2:12 inasema, nayo yatafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi 15 unasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Yakobo 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 inasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 18 inasema, maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi, kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwaadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu. Petro wa pili 3:3 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17 inasema, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Kitabu cha Yuda sura ya 1 mstari wa 16 kinasema, watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Pia Yuda hiyo hiyo sura ya 1 mstari wa 18 inasema ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Na vifungu hivyo vilibariki neno na ushuhuda wa leo. Amina. Na tuishie hapo kwa sasa. Tafadhali usikose mwendelezo. Katika mwendelezo kwenye sehemu inayofuata tutazungumzia kuhusu zile siku 40 ambazo mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya alipopelekwa mbinguni, ama unaweza ukasema peponi ama paradiso. Na hapo tutagusia kuhusu miji 47,000 ya paradiso. Na katika sehemu hiyo inayofuata tutaanza na mji wa kwanza. Tafadhali usikose ili uweze kufahamu mengi zaidi. Tutaendelea. Kumbuka kwamba huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ni ushuhuda kutoka kwa mtumishi wa Mungu Aston Adamu Mbaya kutoka nchini Kongo, ambaye alipelekwa na Bwana Yesu kuzimu na kushuhudia vyumba 351 vya kuzimu, na baadaye alipelekwa mbinguni kwa siku 40. Mimi muandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri, Dokta wa Roho. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Usisahau pia kusubscribe kwenye hiyo channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata ushuhuda mpya pamoja na simulizi mpya tutakapoweka. Lakini pia Promover TV tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Promover TV. Lakini pia kumbuka kwamba kama umesikiliza ushuhuda huu ama ushuhuda mwingine wowote kutoka Promover TV, tayari unalo deni, jukumu ama wajibu wa kusambaza ushuhuda huo kwa watu wengine. Tafadhali sambaza shuhuda zetu kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa kama wewe. Lakini kama umependa huduma yetu, Kama umependa kazi yetu na unatamani tufanye vizuri zaidi, basi tunakukaribisha uweze kutuchangia. Tafadhali toa mchango wako, toa sadaka ili utuwezeshe. Kama uko tayari kuchangia, tafadhali tumia namba zifuatazo. Lakini pia unaweza ukatumia namba hizi kwa mawasiliano. Iwapo kama una ushuhuda ama chochote cha kutushirikisha, tumia namba hizi: 0784 074 462. Namba nyingine ni 0766 29 43 35. Kiunganishi ni kujumulisha 255, yaani country code ni +255 Tanzania. Asante kwa muda wako, asante kwa kufuatilia. Tukutane kwenye mwendelezo. Barikiwa sana.